Habari mpendwa, karibu katika mada nzuri ya leo inayosema sehemu nne za mwili usizopaswa kumshika mkeo nyakati hizi. Jamani, katika somo letu hili la leo, hizi sehemu nne ambazo hupaswi kumshika mkeo katika nyakati husika, ni lazima mwanaume ukazijua vizuri hizo sehemu na nyakati gani hutakiwi kuzishika hizo sehemu kwa mkeo au mpenzi wako. Wewe mwanaume sasa jamani, naomba usikilize vizuri hii mada yetu ya leo, natumaini itakusaidia sana ili usiweze kumkwaza mkeo au kubadili hisia za mwenza wako. Jamani, mada yetu ya leo ni nzuri sana na ni tamu sana. Kuna vitu vizuri vitaendelea hapa mbele, natumaini utaenjoy sana na kujifunza vitu vingi. Tuendelee. Ukifuatilia sana jamani, sehemu hizi za mwili wa mwanamke ambazo nitakazozitaja hapa mbele na nyakati zake, utabaini kuwa ni rahisi sana kubaini kuwa umemgusa pasipo mkeo, kwani mwanamke katika nyakati hizo anaweza kuonesha kusita sana na hata kubadilika kihisia. Hivyo basi, wewe mwanaume inatakiwa umjue mkeo anapenda nini kwa wakati gani na hapendi nini umfanyie kwa muda gani. Sasa basi, katika kipindi kijacho nitakwenda kuzungumzia sehemu ambazo hupaswi kumshika mmeo nyakati fulani au muda fulani. Hivyo basi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri sana vinavyoendelea katika chaneli yetu pendwa ya Bright View. Okay, tuangalie sehemu hizo ni zipi ambazo hupaswi kumshika mkeo katika nyakati husika. Sehemu ya kwanza, sehemu za siri kabla ya kuoga. Jamani, kwa mazoea ya wanaume wengi huwa kama wanawabaka wake zao bila wao kufahamu au kujua, hasa pale wanapotoka safari zao wakiwa na matamanio au na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini wanawake wengi wameeleza wazi kuwa hupoteza hali ya kuwa comfortable au kujiamini pale wanapoguswa na wanaume zao sehemu za siri kabla hawajaoga. Jamani, hii kitu hupelekea kuto kujiamini na kuto kufurahia tendo la ndoa, na mtu asipofurahia tendo la ndoa basi atakosa ladha na utamu wa tendo la ndoa. Hivyo basi, wewe mwanaume inatakiwa ujue ni muda gani mkeo anapenda umshike sehemu yake ya uke na muda gani hapendelei umshike sehemu ya uke. Hususan wanawake huwa hawapendi kushikwa sehemu zao za siri kipindi ambacho hawajaoga jamani. Kwa hiyo wewe mwanaume inatakiwa ujue ni muda gani, kwa maana unaweza ukampelekea aanze kufikiria vitu vingine au kubadilika kihisia juu yako, atahisi kama vile umemtamani au unamchezea au umemfanya kama chombo cha starehe vile, kutokana na vitu ambavyo unamfanyia vya kumshika sehemu za siri kabla yeye hajaoga au hapendelei au hajapenda hicho kitu. Kwa hiyo unatakiwa umjue au ujue kumsoma mkeo anataka nini kwa muda huo au hapendi nini kwa wakati huo. Sehemu ya pili, kwa pani wanapokuwa wanatoka jasho. Jamani, wanawake wengi sana, asilimia wanawake wengi huwa hawapendi kushikwa sehemu zao za kwapa pale wanapokuwa wanatoka jasho. Na wanaume wengine huwa na hisia za matamanio zaidi jamani, kinachekesha hichi kitu, wanapoyaona makwapa ya wake zao. Hii ni hali ya kisaikolojia inayojengeka kwa baadhi ya wanaume. Lakini wanawake wengi wameeleza wazi kuwa hujisikia vibaya na kukosa amani pale wanaume zao wanapojaribu kuwashika makwapa yao ambapo au wakati wao wanatoka jasho kwa pani. Lakini ni vizuri ukamshika mkeo kwapa kutokana na kitu ambacho unakipendelea kwa mke wako, lakini unatakiwa uangalie ni muda gani au yupo katika hali gani mkeo ndipo umshike hiyo kwapa, kwa sababu kila mwanaume huwa anavutiwa kitu chake kwa mke wake au mpenzi wake. Kwa hiyo kuna wengine wanavutiwa kushikashika au kunusanusa kwapa za wake zao au mpenzi wake. Mwingine anavutiwa kushika chuchu au sehemu yoyote ile ya mwili. Kwa hiyo hila inatakiwa uangalie ni nyakati gani unatakiwa umshike hiyo sehemu mpenzi wako au mke wako. Sehemu ya tatu, chuchu wakati miili yao inaendelea na shughuli nyingine za ndani. Jamani, sio vizuri kumshika mkeo chuchu zake wakati yeye labda yupo anapika au anafanya usafi ndani. Na idadi kubwa ya wanawake huwa hawapendi kuguswa na wanaume chuchu zao wakati wananyonyesha au wakati wako katika hedhi. Hiki ni kipindi ambacho kama mwanamke ananyonyesha na mwanaume anataka kumgusa sehemu hizo, basi maziwa yanaweza kutoka kwa kasi. Na nje ya maziwa kutoka kwa kasi, kama unamshika mkeo chuchu zake au matiti kipindi ananyonyesha mtoto, hupelekea kumdhuru mtoto. Jamani, unaweza ukamtafutia matatizo mengine mtoto. Kwa hiyo unatakiwa uangalie ni muda gani unatakiwa umshike matiti yake mwanamke. Kama yupo ananyonyesha, basi umwache kwa muda kadhaa anyonyesha na akae kwa muda kadhaa, ndipo uanze kumshika titi zake kwa ajili ya tendo la ndoa, kwa sababu unaweza ukamfanya ajisikie hayuko comfortable au hajiamini kuendelea na zoezi la tendo la kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume inatakiwa uwe makini na ujue ni nyakati gani unaweza ukamshika mkeo chuchu zake. Kama nyakati za hedhi, wanawake wengi huwa hawapendi kushika titi zao, lakini kipindi mwanamke kama yupo ananyonyesha sio vizuri, kwa sababu unaweza ukamtafutia matatizo mtoto. Wewe unaweza mkao mnajifurahisha, mnapata raha nini, lakini ni matatizo mengine unaweza ukampatia mtoto. Kwa hiyo wewe mwanaume inatakiwa uwe makini, na mwanamke pia inatakiwa ujitambue ni nyakati gani unatakiwa ushikwe hizo chuchu zako. Sehemu ya nne, nywele zao dakika chache baada ya kutoka saluni kujiremba. Hapa sasa kwa wale wanaume ambao wanawake zao au wapenzi wao wanasuka, kazi mnayo sasa. Ila kwa wale ambao wake zao au wapenzi wao hawasuki, yaani wananyoa, hawana shida sana. Jamani, hiki ni kama kituko fulani au kichekesho fulani, lakini ndio ukweli wenyewe. Wanawake hutumia muda mrefu sana kwenye vibanda au saruni za gharama kwa ajili ya kujiremba, ili tu waongeze mvuto au urembo zaidi, lakini hugeuka kuwa walinzi wa vichwa vyao angalau kwa saa kadhaa. Lakini wewe mwanaume inatakiwa usimguse mkeo nywele zako, ila msifie kadri uwezavyo, lakini nywele zake usizivuruge mapema, maana mnaweza mkaharibiana mudi kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini pale mkeo anapokuwa ametoka saruni, hata kama wewe ndio umegharamia kila kitu ambacho kinahitajika katika nywele zake. Sasa basi, napenda kuwaachia swali hapa jamani, mpenzi msikilizaji, na kuachia swali. Wewe mwanamke hupendi kushikwa sehemu gani ya mwili wako na kwa wakati gani? Shusha komenti yako hapo chini kwa kunijibu hilo swali langu. Lakini pia kama umependa kipindi chetu hichi cha leo, jamani, usisahau kushusha kalaiki kako hapo. Shusha kalaiki kako, itapendeza sana na itakuwa bomba bomba sana. Pia usisahau kushare ili wengine waweze kujifunza kupitia wewe hii mada yetu ya leo nzuri sana. Natumaini utakuwa umeipenda sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Sasa basi, haya ni kati ya mambo machache ambayo wanaume huyaona madogo sana na kufuatilia yale wanayoona wao ni makubwa zaidi. Lakini mambo haya ni kati yale ya machache yanayokwangua taratibu kuta za hisia za wanawake kwa waume zao jamani. Kwa mnatakiwa muwe makini nyie wanaume. Asanteni na wapenda sana.